Aliangalia quality zao na mapungufu yao vile vile, akaangalia na quality zetu kama Yanga, na ndio kilichomfanya kwamba tuanze kwa kupresi kama vile. So anajua kwamba Simba ina wachezaji wazuri, kocha wao pia mzuri, anamfahamu, ko wako vizuri na sisi tuko vizuri pia. Ko akaangalia tu yale mapungufu ambayo wanayo, akaangalia na quality ambazo tunazo, ndo kilichomfanya kwamba aamue sisi tuanze kwa kupress. Na akasema kazi kubwa imefanya ni wachezaji, kwa sababu unaweza kunani tactic yako, lakini wachezaji wasipofuatisha kama ulivyoelekeza na wasiweze kufanyikisha. Kwa wachezaji ndo anashukuru zaidi, na vile vile anasema kweli siku ya leo tutasherekea, lakini hatutakiwi kusahau kwamba kuna final ambayo inatusubiri. So hiyo final anasema pia itakuwa ni mechi ngumu, inabidi tujipange kwa sababu Simba ni timu nzuri na watakuja kwa hasira, kwa sababu wanajua kwamba ndio tumeshawafunga kama leo. Kwa hiyo final watakuja kwa hasira, watajipanga vizuri, lakini kitu ambacho anasema ni kwamba saizi Yanga is back, kwamba Yanga imerudi na mwaka ujao mtaona nyi wenyewe.
Very well and very committed in the first half. The second half was better, very good. We have some opportunity to score. We dominate the second half, but we missed the first half. It is our mistake today.
Karibuni kwa maswali.